Jamii ndogo humu nchini zinaiomba serikali kuweka usawa kwenye juhudi za kuhifadhi tamaduni mbalimbali humu nchini. Jamii ya Abasuba kutoka kaunti ya Homa Bay inahofia kudidimia kwa utamaduni wake waliohifadhi tangu karne ya 18. James Latano anaarifu zaidi kutoka kisiwa cha Mfangano.
Ni jamii ya Abasuba, jamii ambayo imeishi katika visiwa vya Rusinga na Mfangano tangu karne ya 18. Abasuba ikipata mizizi yake kutoka katika kizazi cha Abakunta wenye asili ya ufalme wa Baganda nchini Uganda. Ijapokuwa jamii hii haijajulikana sana baada ya baadhi ya tamaduni zake kumezwa na tamaduni za Waluo walio wengi katika ukanda huo.
Now, urbanization is another thing that affected us so much. As a result, we ended up losing our indigenous language. And when I can refer to when we had the same celebration, maybe around 222 or 221, the UNESCO records were indicating that it's only 6,000 Suba communities that can speak Suba or Lusuba. So from that time up to now, I think it has reduced. I cannot say with how much or what percent, but this is what it was a long time ago.
Ingawaje itikadi na tamaduni zao zimeyumbishwa, jamii hii imepiga hatua mbalimbali kuhifadhi asili yao na tamaduni, ikiwemo kutafsiri Agano Jipya la Biblia kutoka lugha ya Kiingereza hadi lugha ya Abasuba.
When the Bible was translated and people started reading the Word of God in their language, their understanding of the Word of God was enhanced and their lives was transformed. They believed in the God which can speak to them in their own language.
Jamii ya Abasuba ndiyo jamii ya kipekee humu nchini iliyo na wimbo la jamii, jambo ambalo linawaunganisha. Ni jitihada ambalo limevutia wachanganuzi mbalimbali kunakili utamaduni wa Abasuba.
Island, they speak a dialect called Olusuba. And in the mainland, like in Gwasi and Ungoye, they speak Ekisuba. And they are mutually intelligible, meaning they can understand each other, but a little bit vaguely, but they are different and distinct from each other.
Olugendo Luifu, kumaanisha kwamba safari yao tangu karne ya 28 walipotoka katika ufalme wa Uganda. Siku hii ya leo wakiadhimisha siku ya lugha ya mama katika eneo hili, wanasema hawako tayari kuipoteza lugha yao, na sasa wanaomba washirika mbalimbali kuwasaidia ili lugha yao ya Abasuba ibaki imara. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kisiwa cha Mfangano, kaunti ya Homa Bay.